Naam, karibu tena mtazamaji, naelekea hadi Garisa manake naarifiwa kwamba wafanyabiashara wa ngozi katika mji huo wanalalamikia ukosefu wa soko la bidhaa hiyo hata baada ya kuwekeza maelfu ya fedha katika biashara hiyo, na sasa imewabidi mtazamaji kuzika ngozi hizo baada ya malalamishi kutoka kwa wenyeji wanaosema hawapendezwi na uvundo unaotoka kwa ngozi hizo. Kwa hivi sasa naungana naye Faisal Abdurrahman atujuze mengi zaidi kutoka Garisa.
Naam, shukran sana Lulu ulivyosema. Waswahili wanasema ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Ndio methali ambao unadhihirika katika kaunti hii ya Garisa. Mzee James miaka 50 uliopita ameweza kufika katika kaunti hii ya Garisa ili kutafuta kazi na akaweza kufanya biashara hii kwa takriban miaka 45 sasa kwa kuwekeza ngozi na kusafirisha hadi nchini kaunti ya Nairobi na Mombasa. Lakini kwa sasa Mzee James anasema anakadiria hasara nyingi, na wafanyabiashara ambao walikuwa wakimletea ngozi hizi pia wao wanakadiria hasara baada ya bidhaa hii kosa soko na vile vile kukaa kwenye nyumba hili tuko sahihi na baadaye wiki jana baada ya kosa soko akalitupa na kulizika ngozi hizi. Nitaongea tu na Mzee James atuambie tu hasa ni nini hasa kinasababisha hali hii ya ukosefu wa soko kwa bidhaa hii muhimu ambao wengi wanasema hutumika kutengeneza viatu, kutengeneza mkoba na vitu nyingi. Karibu Mzee James hapo. Utuambie tu majina yako kamili na utuambie tu hasa ni nini changamoto ambazo unakumbana nazo.
Majina yangu ni James Maina Githogori, kwa utani Maina Ngozi. Mimi nilikuja hapa mwaka wa 70, nikaandikwa na serikali katika veterinary department for 9 years, nikapelekwa training, nikaanza kufundisha watu all the way from Mandera, Wajir na Garisa. Baadaye after 9 years mimi nilianza biashara yangu ya ngozi na niko ndani ya hiyo biashara ya ngozi for the last 40 years. Na ile kitu mi naona wakati hii mi sijaiona. Ngozi huteremka bei, lakini inakuwa na wanunuzi. Lakini sasa imeteremka bei, lakini haina wanunuzi. Vile mnaniona hapa, mimi iko watu wananitegemea, wafugaji kutoka pande ya Masarani, Ijara, Dadaab, Modogashe na Barambara, wote wananitegemea mimi. Na hii biashara ya ngozi ni kama inafanywa na wale watu wako na miaka kidogo, wale from 50 and over, na wengine ni wajane. Hawa wajane sasa walikuwa wananitegemea waniletee ngozi, nipeleke Nairobi, niwaletee pesa. Kwa wakati hii hakuna mahali yoyote ngozi inanunuliwa. Tunaambiwa world market, ambaye sisi hatujui world market iko wapi. Ya pili, we are not the consumers of the ngozi, sababu ngozi inatumika kutengeneza viatu, majackets. Majacket ile tunaona in the market ni ya mtumba. Kiatu tunaona mtu akivaa ni ya mtumba. All the rest ni plastics from China. Kwa hivyo niko na duka ya viatu lakini haina mnunuzi, sababu ule angenunua ananunua hii plastics from China.
Ni nini hasa kimesababisha ngozi bidhaa hii kukosa soko?
Hapo mbeleni tulikuwa tunafundisha watu dry air dry method, ambayo hiyo ngozi ingeweza kukaa miezi 6, bora tu uweke dawa. Wakati tuliambiwa addition value, tukaambiwa tukitaka tutumie salt curing. Salt curing lifespan yake ni mwezi moja au mwezi moja na nusu, hawezi pita hapo. Lakini ile ya air dried method ingekaa hata miezi 6, bora tu uweke powder, insect powder. Sasa hiyo haitumiki. Sasa tunatumia hii ya salt curing, na salt curing sasa hiyo haikai zaidi ya mwezi moja.
Ungewasihi vipi serikali?
Ningesihi serikali yetu iangalie sisi wale wanategemea sisi na sisi tunategemea serikali ikiongozwa na mtukufu Rais Kenyatta na makamu wake. Tungeuliza waangalie hii watu walikuwa wanategemea ngozi na wako na watoto wanasomesha, wanakula, wanalipia school fees. Sasa hawana mahali ya kupata pesa. Tungeuliza serikali iwaangalie, sababu wako na jamaa zinawategemea. Na mimi nikiwa moja, iko watoto walikuwa wananitegemea, walipie school fees, ni wa high Primary, secondary na university. Hata kama si yangu ni watoto wajukuu yangu, na pia wale ni walikuwa nauzia mimi ngozi vile vile wako na watoto kama hawa yatima, wanasomesha chakula. Na mnajua si ngozi sana sana inatoka dry areas. Dry areas sasa ni kuonesha ni tusaidike.
Naam, kufikia hapa sina la ziada Lulu, nitaweza tu kulifuatilia taarifa hii kwa kina. Mimi ni Faisal Abdurrahman, nitaregesha tu studioni, nitaweza kulijuza watazamaji wetu kwa taarifa zijazo.